Yes, bwana, kutokea Dodoma viwanja vya Jamhuri, kutoka kwenye stage right now mpaka hapa nimemkamata dada Snura, mambo.
Safi.
Hongera kwanza kwa show kali.
Nashukuru.
Umeumiza. Najiuliza ni kwa sababu ya singeli au ni vibe ambayo unayo wewe?
Mi nadhani ni vibe ambayo niko nayo na watu waga wanajua mi ni mtu wa vibe. Kwa hata wakiona ni Snura wanajua hapa kumekucha, hapa jarara.
Okay, mimi naomba uongee kitu kimoja tu kutokana na mwaka huu kwenye uchaguzi, kuelekea uchaguzi, wasanii mmepewa vipaumbele sana. Hii umechukuliaje wewe kama msanii?
Tumeichukulia ni kwamba rais wetu anathamini mchango wetu katika taifa letu, anatupenda na anatujali na ameona umuhimu wa sisi. Na sisi tumefurahi sana na tumepokea sana.
Hivi Snura, kwa mfano upo kwenye show kama hivyo, alafu ikatokea lile tukio lilomtokea Mbasha, wewe utachukuliaje?
Tukio gani?
La Mbasha na Damu Mchovu.
Yani kwa mimi ingenitokea, mi nadhani ningekuwa niko cool kwa sababu lishanitokea tukio la hivyo na Watanzania wameshuhudia nilikuwa nimetulia tu, niko cool. Huwa sipendi kwanza kuharibu shughuli ya watu ambao wameiandaa kwa nguvu zote, kwa gharama zote, kwa mwaliko mimi tu mmoja nikaweza kutia dosari kwenye ile shughuli, iwe ya kawaida, iwe ya watu binafsi, iwe ya serikali. Kwa hiyo huwa naheshimu sana, nisingeweza kufanya kitu chochote.
Basi
Ningetulia, kama nina chochote cha kufanya nitakutana naye huyo mtu huko mbele ya safari.
au sio? Dada Snura, bifu la Wema na Kajala limeisha. Tessy Chocolate na Irene Uwoya limeisha. Nimesikia exclusive Snura na Shilole leo linaisha bifu lenu. Steve Nyerere aliniambia jana.
Mimi sijui chochote kwa kweli. Nisiwe muongo, sijui chochote kina.
Ina maana Steve kanipanga.
Mtafute Steve muulize.
Bwana, kutokea hapo Jamhuri Stadium nitakuletea mmoja baada ya mmoja ambao wanashuka kwenye stage na kujua nini ambacho kinaendelea. Hii ni uzinduzi rasmi kwa ajili ya kampeni za CCM kuelekea uchaguzi 2020.